Kwa nini leo tena upo? Kwa nini umeendelea kusikia matukio ya watu wengine na wewe unaendelea kuwepo? Nataka nikwambie tu kwamba neema ya Mungu ndiyo inayosababisha tuendelee kuwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Leo ningetamani tushirikiane pamoja tukumbushane tu maneno machache, kufahamu gharama za kuwa mwanafunzi. Mtu kufahamu gharama, mtu anayetoka mahali fulani kwenda shuleni au anaenda chuo, anatoka mahali alipopazoea, anaweza kwenda kukaa huko kwa muda wa miaka 3. Kuna gharama anayoitoa kwenye mazingira yale anayokuwako, na hiyo tunaita wito. Ameitwa, amefanikiwa kuwa chuo, amekwenda kufaulu au kwenda chuo, kwa hiyo ameitwa, anaenda nje ya mazingira aliyoyazoea na anaachana na watu ambao amewazoea au hata na chakula ambacho alichokuwa anakula, kwa sababu tu inabidi alipe gharama za kuwa mwanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ninafahamu kama umeitwa, umeitwa na Mungu, na mimi nimeitwa na Mungu. Na kama tumeitwa, tukubali kupokea wito na tukubali kulipa gharama. Bwana Yesu asifiwe. Kinachosababisha mara nyingi sana tusipokee mageuzi katika maisha yetu, kwa sababu tumeitwa, tumekubali kuitika, lakini hatukubali kulipa gharama. Tunataka tuendelee kuishi vile vile maisha kabla hatujaitwa, yani tumechanganya. Kwa hiyo tunaishi maisha ya zamani wakati sisi tumeitwa. Kumbe kuna maisha mapya kutoka kwa zamani kuingia kwenye wito. Kuna mazingira ambayo unapaswa uyafuate na uyatii, ambayo Mungu ametuwekea ili tupate matokeo katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kama leo George ameokoka hapa, maanake ameitwa na amesimama mwenyewe mbele za watu, amekubali. Sasa maana yake anatakiwa akubali kubeba maelekezo atakayoyapewa. Ameitwa. Bwana Yesu asifiwe. Unapokwenda shule hauendi kuishi na kanuni zako na taratibu zako, ila utaenda kuzikuta kanuni na taratibu zilizopo kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitakachokusaidia kumaliza masomo yako ni pale utakapotii taratibu zilizopo. Usipotii taratibu zilizopo, maana yake hutafanikiwa kumaliza hayo masomo yako ulio nayo. Yesu alipowaita wanafunzi mbalimbali, aliwaita kwa njia mbalimbali, na sisi tumeitwa, kila mtu amekutwa sehemu yake. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine alikutwa sijui analewa, mwingine sijui anafanya nini, mwingine sijui mtu wa namna gani. Kila mtu alikuwa ni wa aina yake, lakini Mungu alituita sote na sisi tukapokea ule wito tulioitika, basi akatupa na maelekezo namna jinsi ya kufanya. Kwa hiyo kuna mambo kutoka kule tulikotoka, kuna mambo mengine tulikuwa tunayafanya. Sasa Mungu ametuondoa huko, manake lazima tuanze maisha mapya, tukubali kulipa gharama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lipa gharama za wanafunzi kama Mungu anavyotutaka, kama Mungu anavyotaka tufanye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia na unapolipa gharama utakuwa unaishi kwa tahadhari na kumuomba sana Mungu akusaidie namna jinsi ya kuishi ukiwa hapa duniani, na utakuwa mwangalifu. Hautaishi kama watu wasiokuwa na ufahamu, utaishi kama watu wenye akili, maana Biblia inatushauri tuwe na akili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu ambaye unapaswa kuhesabu na siku zako. Anasema, Mungu, tujulishe ili tuweze kuzihesabu siku zetu, si ndio? Sasa kama unazijua siku zako, hutaishi ovyo ovyo, utaishi kwa utaratibu. Utazingatia kile ulichokipewa ili uweze kukimaliza kwa wakati. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Kile ulichokipewa ukimalize kwa majira sahihi kama Mungu jinsi alivyokusudia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kulipa hizo gharama za kuwa mwanafunzi. Tunamuona Yesu naye kabla ya yote, Yesu naye alianza kufanya hayo mambo, kulipa hizo gharama. Lakini aliwaita pia watu mbalimbali wakati ule akitembea kando ya bahari au kando ya ziwa. Alikuwa akitafuta wanafunzi. Alipopita aliwaita kama mimi na wewe tulivyoitwa. Bwana Yesu asifiwe. Aliwaita, na wale watu walikuwa kwenye mchanganyiko wa watu wengi, na watu walikuwa na makelele. Unajua ukienda baharini utakuta kuna mazogo mbalimbali yanaendelea, si ndio? Makelele, sauti mbalimbali za watu. Lakini Yesu alipopita aliwaita watu. Alipowaita wale watu, waliruhusu ile sauti ya Yesu ilipenya katikati ya kelele kubwa na zikaingia ndani ya mioyo yao, wakasikia ule wito, wakasimama, wakatazama na wakamfuata Bwana Yesu. Yesu akasema mnifuate. Haleluya. Yesu amesema tumfuate. Kuna wimbo uliokuwa unaimbwa hapa wa kusifu, unasema kila alipopita Yesu alitenda mema. Mimi nilikuwa napata pale somo baada ya kusikia na kile ambacho nilikuwa natakiwa kukifundisha, akaniambia unaelewa maana yake, ambalo sijawahi kufikiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema sasa nilipokuwa nikipita mimi nilikuwa natenda mema. Sasa unajua namna ninavyotenda wema? Nikiwa hapo nikasema sijui, kwa sababu kitu ambacho nilikuwa sikijui. Akasema sasa ninatenda wema nikiwa ndani yenu, yaani nyinyi, mimi niko ndani yenu, kwa hiyo mimi natenda wema kupitia nyinyi. Ulishawahi kufikiri? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Yesu uliyemruhusu akae ndani yako, sasa wewe unapopita mahali unatenda mema, yale mema unayoyatenda unapaswa kutenda mema kwa sababu Yesu yuko ndani yako. Kwa hiyo ule wema wa Mungu bado unaendelea, haujaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila alipopita Yesu alitenda mema, maana kila utakapopita wewe bado wema wa Mungu unaendelea. Haleluya. Bado wema wa Mungu unaendelea kwa sababu Yesu sasa hivi hayupo tena katika mwili. Huwezi kumuona anazunguka, ila Yesu yuko ndani yetu. Kwa hiyo kila tukipita mahali lazima tutende mema, maana yake Yesu bado anaendelea kutenda nini? Mema. Wewe mwenyewe unapaswa uendelee kuwa mfano kama Yesu Kristo anavyozungumza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipopita kando ya bahari ya Galilaya, aliwaona ndugu wawili, Simioni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarifa baharini, kwa maana walikuwa ni wavuvi. Yesu alipowaona hao ndugu, akawaona wanatupa jarifa baharini, kwa sababu walikuwa ni wavuvi, akawaambia, nifuateni na nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Baada ya Yesu kuwaita, yani walipoitwa hawakuanza kujiuliza maswali kwamba hii shughuli niliyo nayo niiache au nisiiache, nimfuate au nisimfuate. Wao walimfuata kwa sababu ile wito ulikuwa una mamlaka kuu ndani yao, ilipenya mle ndani, haikuwaruhusu waendelee tena na shughuli zao, wakaacha vyombo vyao wakaamua kumfuata Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu kile cha Marko sura ile ya kwanza mstari wa 17 mpaka ule wa 20, ninaomba hapo unisomee. Marko sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka ule wa 20. Hebu tuangalie Yesu namna jinsi alivyokuwa akifanya Kazi zake, na mpaka sasa ndivyo wanavyofanya.
Nitasoma kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka 20. Biblia inasema, Yesu akawaambia, "Njooni mnifuate."
Tafadhali tunaomba usome kwa mic kwa sababu uko mbali kusikii.
Amen. Nitasoma. Biblia inasema kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka wa 20. Yesu akawaambia, "Njooni mnifuate, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu." Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Akaendelea mbele kidogo, akamwona Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, nao pia walikuwa chomboni wakitengeneza nyavu zao. Mara akawaita, wakamwacha baba yao Zebedayo ndani ya chombo pamoja na watu wa mshahara, wakaenda wakamfuata.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna pointi tunataka tuzipate katika kumfuata Yesu, katika wito hawa watu waliokuwa wanaitwa. Walipoitwa wale wa kwanza wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi ya pili tunaona kwamba hawa anasema kwamba mara akawaita wakamwacha baba yao. Bwana Yesu asifiwe. Wakamwacha nani? Yesu anapokuita hakuna kinachoweza kukuzuia usiitike. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu wa kukuzuia usiitike Yesu anapokuita. Hawa walipoitwa walisikia ule wito, na walipoitika hawakuona kwamba kwa nini tusiache, wakaona hakuna sababu, ngoja tuachane tu, tumwache baba, tuache na nyavu zetu, tuache na vyombo vyetu, tumfuate huyu Yesu aliyetuita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.